Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Luti Kasimu, mkazi wa kijiji cha Lukunguni, wilaya ya Mvomero, mkoani Morogoro, amejinyonga hadi kufariki baada ya kutapeliwa 400,000 na mtu aliyemtumia ujumbe wa maandishi katika simu yake kuwa ametuma kiasi cha shilingi 400,000, hivyo angeomba arejeshewe. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, Fortunatus Muslim, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema baada ya marehemu kutumiwa ujumbe wa maandishi alienda kukopa fedha kiasi hicho kwa jirani yake kisha kukituma kwa mtu anayedai kumtumia fedha kwa bahati mbaya. Hivyo baada ya kutuma alienda kwa wakala kwa lengo la kutoa fedha ili kurejesha deni alilokopa, ndipo alipoambiwa kuwa ujumbe aliotumiwa haukuwa wa fedha, hivyo alibaini ametapeliwa.
Vile vile kuna tukio la kujinyonga. Katika tukio hili mtu aitwaye Amos Kasim maarufu kama Tofili, huyu ana miaka 29, ni mkulima, ni Mluguru, ni mkazi wa Lukunguni. Huyu amejinyonga hadi kufa kwa kutumia kamba ya kitani ambayo alifunga kwenye mti wa mfenensi. Tukio hili limetokea tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2022 majira ya saa 10 jioni katika kijiji cha Lukunguni, kata ya Kikeo, wilaya Mvomero, katika mkoa wetu wa Morogoro. Chanzo cha tukio hili ni kwamba marehemu alipokea ujumbe kwenye simu yake kwamba ameingiziwa kwa makosa kiasi cha shilingi 400,000 na hivyo anapaswa kuzirudisha pesa hizo. Yeye bila kuwa makini na bila kuangalia salio katika simu yake alikwenda kukopa kwa mtu mwingine kiasi hicho cha fedha na kukituma kwa aliyekuwa amemtumia ujumbe huo. Baada ya kutuma hizo fedha alikwenda kwa wakala ili atoe fedha hizo azirejeshe kwa yule aliyekuwa amemkopa. Ndipo wakala alipomjulisha kwamba ujumbe ule ulikuwa umetumwa kwa makosa, kwa hiyo hakuna fedha yoyote ambayo ilikuwa imeingia. Kutokana na tukio hili, basi aliona kama ana deni na hivyo atadaiwa, na ndipo aliamua kwenda kujinyonga hadi kufa.